Waefeso sura ya kwanza na ule mstari wa 3, maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 3, Waefeso sura ya kwanza na ule mstari wa 3, maandiko yanasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Mungu alitubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo umebarikiwa hata kama hamna mtu anayeona. Kwa nini? Kwa sababu baraka za mtu zinaanzia wapi? Rohoni. Ndivyo Biblia inavyosema. Kuna vitu unatamani kuviona kwenye maisha yako. Kuna vitu umekuwa ukiviota, kuna vitu umekuwa ukiviombea, kuna vitu umekuwa ukivitafuta, kuna vitu kwenye moyo wako huwa unaviona mpaka kwenye ndoto, huwa unaviona kwenye maono, lakini kwenye damu na nyama havipo. Isikusumbue. Biblia inasema baraka zote zinaanziaga wapi? Zinaanziaga rohoni, zinaanziaga kusikoonekana. Ndio maana hata siku moja usije ukapuuzia kitu Mungu anachokusemesha. Hata siku moja usije ukapuuzia ndoto yako. Hata siku moja usije ukapuuzia maono yako. Kwa nini? Hakuna kitu Mungu anakusemesha ambacho hakipo. Ukiona Mungu anakusemesha maana yake kipo. Na ndio maana alianza kumwambia Yeremia, alimweleza vizuri kabisa, kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako nilikuwa ninakujua. Hujatoka kwenye hilo tumbo nilishakutakasa, nilishakufanya kuwa. Yeremia ameshafanywa kuwa nabii wa mataifa akati hata kwenye tumbo la mama yake hajapelekwa. Na Mungu anamwambia hujatoka kwenye hilo tumbo nilishakutakasa, manake nilishakutenga, manake nilishakuweka wakfu. Hata kama wewe Yeremia hauko ofisini, lakini kwenye ulimwengu wa roho uko ofisini. Hata kama kila mtu anakudharau, lakini kwenye ulimwengu wa roho kila mtu atakuheshimu. Hata kama kila mtu akuoni wewe ni wa maana, lakini kwenye ulimwengu wa roho wasubiri muda tu. Maana kuna kitu kinaitwa utimilifu wa nyakati. Nyakati zitakapotimia, kila mtu ataanguka na kusujudu mbele yako. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kinaanzia kwanza kwenye ulimwengu usioonekana, kwenye ulimwengu usioonekana. Na ndio maana maandiko yakasema msiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Lazima Mungu akupe jicho la tatu. Lazima Mungu akupe jicho la tatu, jicho litakalokusaidia kuona kile ambacho wengine wote hawaoni, jicho litakalokusaidia kuona wapi Mungu anakupeleka, jicho litakalokusaidia kuona kitu gani kilichokusudiwa kwa ajili yako. Tunaposoma kwenye maandiko, Biblia inasema Mungu alitubariki kwa baraka zote za rohoni. Sasa ukifuatilia pale mbele kidogo, anasema katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hiyo tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Unaposoma kwenye mstari wa 4 unaona akisema kama vile alivyotuchagua katika yeye, kama vile alivyotuchagua katika yeye. Lini? Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo tulibarikiwa kwa baraka zote hata dunia haijatengenezwa. Wewe utanikatishaje tamaa? Wewe utanivunjaje moyo? Na nilibarikiwa kwa baraka zote hata dunia haijatengenezwa. Ninatembea kifua mbele kwa sababu ninajua baraka ya Bwana iko juu yangu. Kibali cha Bwana kiko juu yangu. Kama kuna watu wananisema ni very temporary. Kama kuna watu wananivunja moyo ni kwa muda tu. Kama kuna watu hawajui ninakoelekea ni kwa muda tu. Lakini saa ipo na inakuja, kila mtu atasema hakika Bwana alikuwa pamoja nawe. Ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu ya kuendelea kumtazama Yesu bila kujalisha mazingira yaliyopo wala ugumu uliopo. Nini ninachokusemesha? Ulimwengu wa roho unatangulia kwanza. Na ndio maana Yusufu alianza kuota ndoto, mwezi na nyota vinamwinamia. Toka lini mwezi na nyota vikamwinamia mchunga kondoo, mchunga ng'ombe, mchunga mbuzi? Kwa nini? Kwa sababu kuna namna anaota ndoto ambazo hazipo. Ulimwengu wa damu na nyama siku zote hauwezi kukusapoti juu ya taarifa Mungu anazokuletea kwa ajili ya kesho yako. Ulimwengu wa damu na nyama hauwezi kukusapoti. Na ndio maana Biblia ikatuonya msiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Yusufu anapoota zile ndoto, alafu angalia, yeye alikuwa ni kijana mdogo, lakini anawasimulia kaka zake ambao kidogo kiufahamu wana maarifa kidogo, wana ufahamu kidogo. Kwa hiyo anapowasimulia kaka zake, anawasimulia watu ambao wanauelewa kidogo. Na ndio maana kaka zake walikuwa wanamchukia tu, maana wanaona anafanya vitu vya kijinga, wanaona kama vile anataka kusumbua tu.
Maana wakijaribu kutafuta tafsiri ya kitu Yusufu anachoongea, ni kana kwamba kuna siku baba na mama watamuinamia, ni kana kwamba kuna siku dunia itamuinamia, ni kana kwamba kuna siku atakuwa na mamlaka kwenye maeneo mbalimbali. Wanasema Yusufu, hii kitu hakipo, maana mahali waliko wao wanatoka kwenye familia ya watu wanaodili na ufugaji. Wao ni pastoralist, wanadili na ufugaji huko mapolini huko. Alafu leo eti uwaze kwamba kuna mtoto mmoja ambaye anahangaikaga huko kwenye ufugaji, eti siku moja atakuja kuwa mtu mkuu. Kwanza unajaribu kuangalia hata taifa tu mlilopo, mazingira mlionayo, how is it possible? Yani hicho kitu kinatokeaje tokeaje? Kumbuka, njia za Bwana sio njia zako. Mawazo ya Bwana sio mawazo yako. Katika saa usiozani kuna kitu cha kimungu kinaenda kuzaliwa, kinaenda kutokea. Kwa nini Mungu anataka ikae namna hiyo? Ili yeye abaki kuwa Mungu. Na Mungu anatakaga afanye vitu kwa namna ambayo watu wote waweke mikono kichwani, waseme huyu, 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 huyu tulikuwa tunamfahamu, huyu tuliwahi kukaa naye, huyu hapa tuliwahi kubishana naye hata siku moja kuhusu kitu fulani, huyu hapa kweli ndo amekuwa hivi. Ndivyo Bwana anavyotaka. Saa yako iko na inakuja katika jina la Yesu, ambapo Bwana ataenda kukudhihirisha na kukufunua, na atafunua kitu alichokiweka ndani yako. Cha kwanza ninachotaka ukielewe katika mfululizo huu wa somo hili na maombi, uelewe ulimwengu wa roho unatangulia ulimwengu wa mwili. Mungu anapozungumza na Yeremia kwenye ulimwengu wa roho ni vitu halisi. Anasema nimekuweka leo. Angalia sentence Mungu anayoitumia anapozungumza na Yeremia. Anamwambia nimekuweka leo. Hasemi nitakuweka kesho, hasemi hivyo. Anamwambia nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme. Sijakuweka juu ya kijiji, sijakuweka juu ya mtaa. Nimekuweka leo juu ya mataifa, nimekuweka leo juu ya falme. Yeremia, utang'oa, utabomoa, utaharibu kwenye levo ya mataifa, kwenye levo ya falme. Lakini saa hiyo angalia, Yeremia anasema Mungu, hivi vitu tunavyoviongea mimi hata sivielewi. How possible kwa kijana mdogo kama mimi? Inawezekanaje vitu vya namna hii? Mungu akamwambia usiseme wewe ni mtoto, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hivi vitu vimeshatokea. Wewe utawanyokea wafalme, utazungumza nao. Nimekuita kwa ajili ya wakuu, kwa ajili ya wenye mamlaka. Oh, kuna mtu ameitwa kwa ajili ya wenye mamlaka. Hakuna sauti itakayotii isipokuwa sauti yako. Hakuna sauti itakayozungumza nao isipokuwa ya kwako. Unisikilize, Mungu hamuiti kila mtu kwenye eneo fulani. Kuna watu wanaitwaga specific. Mahali ulipoitwa wewe hataitwa mtu mwingine. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yeremia utashangaa wakati Mungu anapozungumza na Yeremia, anamwambia Yeremia, wewe unazungumza kwamba itawezekanaje? Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 18, angalia kidogo pale, wakati wa hayo mabishano yaliyokuwa yanaendelea, kwa sababu Mungu yeye anaangalia kusudi lake, alafu Yeremia yeye anaangalia mazingira. Yeremia anaangalia mazingira. Lakini kusudi tunalolizungumza ni kusudi la aina gani? Tunazungumza kusudi lililofungwa kwenye wakati ulioko mbele, kuna wakati unaokuja. Mungu anamwambia Yeremia, maana tazama, ninasoma Yeremia sura ya kwanza mstari wa 18. Anamwambia maana tazama, nimekufanya leo. Na Mungu anapozungumza naye hasemi nitakufanya kesho. Anamwambia nimekufanya leo. Anamwambia maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma. Hebu sema mji wenye boma. Wale walioenda kufuatilia, wale wanaofuatilia maandiko, wanajua kilichotokea. Wanaofuatilia maandiko wanajua kilichotokea. Wapelelezi wale waliotumwa na Musa kwenda kupeleleza ile nchi, moja ya kitu walichosema walikikuta kule, walikuta ile miji ilikuwa ni miji yenye nini? Yenye maboma. Manake ni miji yenye ngome. Ni miji yenye ngome. Kwa hiyo walipofika kwenye ile miji walisema wale watu sio wa kawaida. Wale watu huwezi kudili nao kienyeji kienyeji, maana miji yao ina ngome. Miji yao ina ngome. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna ngome huwa tunazitengeneza.
Tukizifananisha na madhabahu. Kwa unaweza ukaingia kwenye mji ukakutana na ngome ya kichawi, ukakutana na madhabahu ya kichawi. Sasa ngome nyingi zikitengenezwa huwa hazionekani kirahisi. Lakini nini nilichokuwa nakufafanulia? Mungu anamwambia Yeremia, anasema tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma. Kwa hiyo watu wanakuona ni Yeremia, lakini mimi namuona mtu ambaye ni mji. Alafu sio mji tu, lakini ni mji wenye nini? Wenye boma. Ni mtu mmoja lakini ni mji. Na ni mji wa aina gani? Ni mji wenye boma, ni mji wenye madhabahu, ni mji wenye ngome. Ndivyo ninavyokutazama na ndivyo nilivyowekeza ndani yako leo. Leo hivi unavyobishana na mimi hivi ndivyo ninavyokuona. Oh, inawezekana unaposikia hii sauti ya Mungu kuna kitu unabishana nacho kwenye nafsi yako. Ni heri wewe kama utaliamini neno la Bwana. Maana Mungu haangalii matatizo ulio nayo, anaangalia furaha iliyoko mbele yako, anaangalia kicheko kilichoko mbele yako, anaangalia jinsi ambavyo anakwenda kukuinua. Unaweza ukawa unapanga mipango, haiendi. Mnakubaliana vitu havitokei. Kwa nini? Kwa sababu hujui ni nani anayetawanya. Hujui ni nani anayetawanya. Lazima Mungu akupe hiyo neema ya kujua anayetawanya ili ushughulike naye. Na kama kuna mtu anatawanya vitu vyako, damu ya Yesu ikaingilie kati katika jina la Yesu. Yoyote anayezuia na kutawanya kitu ambacho Bwana amekitengeneza, amekupa, Mungu akashughulike naye katika jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu wakati anazungumza na Yeremia, alimwambia Yeremia, wewe ni mji wenye boma. Alimwambia wewe ni mji wenye boma. Lakini Yeremia anavyojitazama anajiona ni kitu cha kawaida. Hapana, Mungu anamwambia wewe unavyojitazama sio mimi ninavyokutazama. Wewe ni mji wenye boma. Mbili, akamwambia na nguzo ya chuma. Mwambie jirani yako, nani ajuae wewe ni nguzo ya chuma? Kwenye ulimwengu wa roho Mungu anakutazama kama nguzo ya chuma. Maanake unaweza ukafiti mahali popote, unaweza ukasimama popote. Hakuna mchwa anaweza kudili na wewe, hakuna kutu inaweza kudili na wewe, hakuna uharibifu unaweza ukadili na wewe. Wakati ambapo wewe unajidharau, Mungu anapokutazama kule juu anaona nguzo ya chuma ambayo haiwezi kuharibiwa na kitu chochote. Hakuna chochote kinachoweza kikashindana na hiyo nguzo na kikafanikiwa. Ninakuombea jicho la Bwana katikati ya mambo magumu katika jina la Yesu. Uanze kuona Mungu anavyokuona, uanze kufikiri Mungu anavyokufikiri. Usitazame namna matatizo yaliyopo yalivyokuzunguka. No, angalia Mungu anasema nini kuhusu maisha yangu, nini ninachokuelekeza. Mungu anatangulizaga ulimwengu usioonekana kwanza ufanye kazi, alafu ulimwengu unaoonekana ndio ufuate. Kwa hiyo anamueleza, anamwambia sio tu kwamba wewe ni nguzo ya chuma, akamwambia pia wewe Yeremia ni kuta za shaba. Angalia hayo mambo matatu. Moja, mji wenye boma. Kwa hiyo haijalishi watu wanakudharau kiasi gani, kuna siku maisha yao yatakutegemea wewe, kwa sababu wewe ni nini? Ni mji. Haijalishi watu wanashindana na wewe kiasi gani, lakini Mungu anakutazama kama nguzo ya chuma. Haijalishi mazingira yaliyopo, lakini Mungu anakutazama kama kuta za shaba. Alafu Mungu alipomaliza kumueleza hivyo akamwambia uko hivyo ulivyo juu ya nchi yote. Juu ya nchi yote. Kwa hiyo ni kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda. Haijalishi mfalme aliyopo, wewe hivi ndivyo ulivyo. Kwa hiyo akamwambia juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda, na juu ya wakuu wake, na juu ya makuhani wake, na juu ya watu wa nchi hii. Manake wewe uko juu yao. Alafu akamweleza kwenye mstari wa 19, akamwambia hawatakuogopa sana, watapigana na wewe. Watapigana na wewe. Pamoja na kwamba wewe ni mji wenye boma, pamoja na kwamba wewe ni mji wenye maboma, lakini watapigana na wewe. Pamoja na kwamba wewe ni nguzo ya chuma, watapigana na wewe. Hiyo kitu unatakiwa kuelewa. Watapigana na wewe.
Pamoja na kwamba wewe ni kuta za shaba, watapigana na wewe. Ndivyo Mungu alivyomwambia. Alimwambia watapigana na wewe. Habari njema ni kwamba lakini hawata kushinda. Wanashindaje wanapopigana na mji wenye boma? Unashindaje hiyo vita? Wanashindaje wanapopigana na nguzo ya chuma? Wewe unaweza pigana na chuma? Wanashindaje wanapopigana na kuta za shaba? Anamwambia watapigana na wewe lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Angalia, nataka uone aina ya sentensi ambayo Mungu anazungumza na Yeremia. Kila kitu anachomwambia ni kwa ajili ya kesho. Anasema leo ndio nimekuweka, leo ndio ninakutazama, leo ndio nimekuumba hivyo, lakini kesho watapigana na wewe. Kesho watafuatilia maisha yako, watakuwa wanashindana na huo mji wenye maboma, watakuwa wanashindana na hizo nguzo za chuma, watakuwa wanashindana na hizo kuta za shaba. Kwa hiyo anamwandaa Yeremia kimkakati. Mashindano yako mbele yako, vita iko mbele yako, mapambano yako mbele yako. Yeremia, unatakiwa uelewe hiki kitu, na kitakachokusaidia ni kitu kimoja tu, kwa sababu mimi nitakuwa pamoja na wewe. Kwa sababu mimi nitakuwa pamoja na wewe. Sasa mtoto wa Mungu, kitu gani ninachotaka ukione? Nimekuonyesha kwenye Waefeso nikakwambia Mungu ametubariki kwa baraka zote. Lakini ametubariki wapi? Katika ulimwengu wa roho. Na hajatubariki leo, ametubariki kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa nini nilichokuwa nakueleza ni kitu gani? Baraka zimetangulia kwanza kabla sisi hatujafika. Yeremia, Mungu anapozungumza naye anampa maelekezo ya namna anavyomuona kwanza kwenye ulimwengu wa roho kabla yeye hajafika. Nataka uelewe hicho kitu. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Farao aliona kwanza kwenye ulimwengu wa roho kabla hawajafika. Aliona kwanza miaka mingapi? 14. Fikiria, akaonyeshwa miaka 14 inayokuja. Miaka 14 inayokuja. Hawajafika huko, hawajaishi huko. Lakini ni kitu halisi. Ni kitu halisi. Ni kitu ambacho ukikipuuzia kinakumaliza. Ni kitu ambacho usipokichukulia hatua utalia kesho. Na ndio maana moja ya kitu ambacho mtoto wa Mungu lazima ujifunze kujua, Mungu amesema nini kuhusu maisha yangu na mimi natakiwa kufanya nini. Hayo mambo mawili lazima ujifunze kuyafuatilia mchana na usiku. Moja, Mungu amesema nini? Amesema nini kuhusu maisha yangu? Mungu amesema nini kuhusu kesho yangu? Mungu amesema nini kuhusu hatua zangu? Okay, hivi ndivyo alivyosema. Okay, jambo la pili, mimi niliyesemewa natakiwa kufanya nini? Natakiwa kuchukua hatua ya aina gani? Kwa nini? Kwa sababu kama vitu vinaanza kwenye ulimwengu wa roho, maana yake yoyote anayeutawala ulimwengu wa roho anaweza akaamua vitokee vilivyokusudiwa au visitokee vilivyokusudiwa. Na ndio maana unamuona Mtume Paulo akieleza akisema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Alafu anaeleza anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa nini? Kwa sababu kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Tunashindana na falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya. Wapi? Katika ulimwengu wa roho. Okay, hawa majeshi ya pepo wabaya wanahangaika na nini kwenye ulimwengu wa roho? Wanahangaika na kitu ambacho tayari kimeshasemwa kuhusu maisha yako. Kama hakuna kitu ambacho kimeshasemwa kuhusu maisha yako, tafsiri nyepesi ni kwa sababu ni maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mapepo hayana kazi. Narudia, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya wanahangaika na nini kwenye ulimwengu wa roho? Wanapambana na nini kwenye ulimwengu wa roho? Wanahangaika na nyota yako, wanahangaika na kibali chako, wanahangaika na kile Mungu alichokisema kuhusu maisha yako. Wanapambana kuharibu, wanapambana kubomoa kitu ambacho kimeshatengenezwa kwenye maisha yako.
Kama hakuna kitu ambacho kimeshaumbwa, kimeshatengenezwa kuhusu maisha yako, tafsiri nyepesi ni kwamba mapepo, nguvu za giza, falme, mamlaka hawana kazi. Na ndio maana unaona maandiko yakisema shika sana ulicho nacho, mwovu asije akaitwaa taji yako. Maana yake mwovu kinachompa kazi ni taji yako. Kinachomweka ofisini mwovu ni baraka zako. Kinachomfanya mwovu asurvive ni neema iliyoko juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini nilichotaka nikueleze? Kwenye ulimwengu wa roho, kinachowapa falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya ajira ni ahadi za Mungu juu ya maisha yako, kibali cha Mungu juu ya maisha yako. Ndio maana angalia, Mungu alianza kuzungumza kwanza na Yeremia akimwambia namna anavyomtazama. Cha kwanza, wewe ni mji wenye boma. Cha pili, nguzo ya chuma. Cha tatu, kuta za shaba. Watu matatizo yao yatatatuliwa kwako. Nimekuweka juu ya nchi yote. Mungu anamwambia nimekuweka juu ya nchi yote. Wewe utadili na wafalme, wewe utadili na wenye mamlaka, wewe utadili na wenye nguvu. Kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kitu nilichoweka ndani yako, watashindana na wewe. Kwa hiyo aina ya upinzani utakaokutana nao, aina ya vita utakayopigana ni kulingana na CV yako. Na unisikilize mtoto wa Mungu, itakusaidia. Haupigani vita nje ya CV yako. Kabla hawajaja kupigana na wewe, lazima wafuatilie wewe ni wa level ipi. Wewe ni wa level ipi? Na ndio maana hata wakitaka kukufuta, hata wakitaka kukupoteza, lazima kwanza wafuatilie nguvu unazotembea nazo, kibali unachotembea nacho, neema ulio nayo. Hawafanyi kienyeji, hawafanyi kienyeji. Lakini nilichokuwa nakufafanulia jioni ya leo ni nini? Mtoto wa Mungu uelewe, kabla ulimwengu wa damu na nyama haujaingia kazini, kabla vitu havijawa bayana, vinaanzaga kwanza kwenye ulimwengu usioonekana. Na ndio maana unaweza ukapigwa vita usijue unapigwa vita ya kitu gani. Unaweza ukachukiwa usielewe kwa nini unachukiwa. Watu wanaweza wakahangaika kukufuta usielewe wanahangaikia nini. Wanahangaikia nini? Mara ya kwanza ilikuwa inanisumbua, lakini baada ya Roho Mtakatifu kuanza kunifundisha hivi vitu ikaacha kunisumbua. Mungu ananiambia hawaangalii kitu cha leo, wanapambana na kitu chako cha kesho. Hawaangalii unavyoonekana leo, wanaangalia unavyoonekana kesho. Wenzako wana maarifa, wana muda wa kwenda kwenye ulimwengu wa roho na kuangalia miaka 5 inayokuja. Wao hawahangaiki na leo. Wewe wakati unaishi mwezi wa pili, wenzako wameenda mwezi wa 7. Wamefuatilia mwezi wa 8 kuna kitu gani? Wameshafuatilia kuna baraka gani inakuja mbele yako. Wameshafuatilia namna itakavyokupa sauti. Wameshafuatilia namna hiyo baraka itakavyokupa mamlaka. Wameshafuatilia namna ambavyo utakuwa ni mtoa maamuzi kwenye maeneo ambayo wao watakuwa hawana nguvu ya kutoa maamuzi. Wanasema huyu mtu atatusumbua mwezi wa 8, huyu mtu atatusumbua mwezi wa 7, huyu mtu akifika 2027 hatutamuweza, lazima tumstopishe mapema. Kwa hiyo wanaanza kuhangaika na wewe kwenye ulimwengu wa roho. Wakati wanahangaika na wewe, wewe huna habari na wewe haujapata nafasi ya kwenda kule mbele na kuona ni kitu gani kilichokuwa kinatokea. Kwa hiyo wakati wenzako wanakuja na nguvu kubwa ya kivita, wewe unaenda na nguvu kidogo. Mimi ninakuombea neema ya kutengeneza nguvu inayoendana na neema iliyoko juu yako, neema ya kutengeneza kiwango cha maombi kinachoendana na baraka ambayo Mungu amekupa. Ni bora leo Bwana akakupa jicho la tatu ili uweze kuona ni kitu gani kilichoko mbele yako, ili uweze kujua namna ya kusimama kwenye maombi na kung'ang'ana na Mungu juu ya baraka aliyoiachilia juu yako, ili usije ukapoteza neema na kibali ambacho Bwana amekupa. Ninakuombea msaada kutoka patakatifu katika jina la Yesu, msaada utakaokusaidia. Kuna watu wana upinzani mkubwa sana kwenye ulimwengu wa roho, lakini maisha wanayoishi ni maisha ya amani. Maisha wanayoishi ni maisha ya kulala usingizi. Maisha wanayoishi ni maisha ya utulivu. Laiti ungalijua, laiti ungalijua kwamba kuna vita kubwa kiasi gani kwenye ulimwengu wa roho. Na hiyo vita hailetwi na kitu kingine chochote, inaletwa na baraka zako wewe mwenyewe. Inaletwa na baraka zako wewe mwenyewe.
Hiyo vita haisababishwi na kitu kingine chochote, inasababishwa na kibali chako we mwenyewe. Wenzako wana jicho la kuona kile wewe usichokiona. Kaangalie ndugu zake Yusufu, walisema huyu lazima tumuue, walisema lazima tummalize. Kumbuka ni ndugu, kumbuka ni ndugu. Unaelewa nikisema ni ndugu? Ni bora basi wangekuwa ni maadui, ni bora wangekuwa majirani, lakini ni watu uliozaliwa nao kwa baba huyu mmoja. Wanasema lazima tumuue, tuone sasa hizo ndoto zake, tuone kama zitatimia au hazitatimia. Hizo ndoto zake zikatimie kaburini, hizo ndoto zake zikatimie huko kuzimu. Anatubabaisha na kutusumbua. Angalia, wanapambana naye kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ndoto zake. Wanatafuta kumuua mtu ambaye hana madhara kwenye maisha yao, hana sauti kwenye maisha yao, hana mamlaka kwenye sauti kwenye maisha yao. Wale wanaofuatilia maisha ya Yusufu, akati wanapambana kumuua, alikuwa hana sauti juu yao. Wale wanaofuatilia wanajua Yusufu hakuwa na sauti juu yao, lakini ndio wanapambana kufanya nini? Kummaliza. Alikuwa na mamlaka juu yao, alikuwa hawezi kuamuru kitu chochote, ni kaka zake. Wao ndo walikuwa wanamwagiza. Hana sauti, hana mamlaka, hana maamuzi ya mwisho juu yao, hawezi kusema neno lolote akalikomandi, lakini ndio wanampiga vita. Wanapiga vita kitu gani? Wanapiga vita kitu gani? Wanataka kuua. Wanataka kuua nini? Wanadili na wakati unaofanya nini? Unaokuja. Wameuona huo wakati kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana lazima Mungu akupe akili ya kujua maisha ambayo unatakiwa kuishi. Usiishi maisha ya kawaida. Yusufu alimwambia Farao, tafuta mtu mwenye akili. Tafuta mtu mwenye akili. Akili ni nini? Akili ni kukesha katika sala. Akili ni kukaa kwenye maombi. Akili ni kulinda ahadi za Mungu juu yako. Akili ni kulinda baraka za Mungu juu yako. Akili ni kulinda neno ambalo Bwana amelizungumza kuhusu kesho yako. Nini Mungu amekizungumza kuhusu mwaka huu kwa ajili yako? Nini Mungu amekizungumza kwa ajili ya kesho yako? Unaweza ukaniuliza, mwalimu, ninajuaje kitu Mungu alichokizungumza? Ni rahisi tu. Ni rahisi tu. Ni maono gani Mungu amekuletea kwa ajili ya kesho? Ni kitu gani kinakusumbua ndani ya moyo wako? Kuna kitu ukikiona moyo wako unalipuka. Kuna kitu ukikisikia moyo wako unawaka, lakini hakijatokea. Hakijatokea. Kuna watu wamesemeshwa vitu kwa ajili ya kanisa, kuna watu wamesemeshwa vitu kwa ajili ya familia zao, kuna watu wamesemeshwa vitu kwa ajili ya nchi, kuna watu wamesemeshwa vitu kwa ajili ya ofisi zao, kwa ajili ya taasisi zao. Kila kitu anapokikumbuka moyo unawaka moto, huku ndani kunakuwa kama kuna moto unawaka. Kuna vitu Mungu amekwambia vinaenda kutokea, vinaenda kufanyika. Wakati mwingine hata uelewi vitatokeaje na vitafanyikaje. Nataka nikuhakikishie kwenye ulimwengu wa roho hivyo vitu ni halisi. Kwenye ulimwengu wa roho hivyo vitu ni halisi. Hata kama hakuna mazingira yoyote yanayoonyesha hicho kitu kipo, lakini kwenye ulimwengu wa roho hivyo vitu ni halisi kabisa. Unaweza ukavikatia tamaa mpaka ukamlaumu Mungu. Unaweza ukavikatia tamaa mpaka ukamlaumu Mungu. Lakini ukishaona ni wazo linakuja mara kwa mara, na linapokuja linakuletea na uchungu, linapokuja linakuletea na maumivu. Wakati mwingine hilo wazo likija unaanza kumlaumu Mungu. Hivi Mungu kweli? Hivi Mungu kweli? Mbona wengine ni kama unawafungulia milango? Mbona mimi haunifunguliii mlango? Mungu unajua ungenifungulia huu mlango ningefanya hiki kitu. Mungu unajua ungenifungulia mlango ningefanya hiki kitu. Kamuulize Habakuki. Habakuki alianza kumlaumu Mungu. Alikuwa na picha ndani ya moyo wake inamsumbua kiasi ambacho hawezi kuomba isipokuwa kufanya nini? Kulaumu. Inawezekana umeshapita kwenye situation za namna hiyo. Kuna wakati unafika mahali unaanza kulaumu waliofanya wengine, wanaofanya kwenye madhabahu zingine. Mimi nimekutana nayo sana, sio mara moja wala sio mara mbili. Nafika mahali naanza kumlaumu Mungu. Mungu ananiambia achana na hizo biashara, unapoteza muda. Omba. Mungu ananiambia omba, usilaumu. Omba, kwa sababu naweza nikakujibu unavyolaumu, nikawa sijajibu maombi yako. Habakuki alikuwa ana hamu, ana shauku kwa kiwango ambacho hawezi kuomba, analaumu.
Mungu, watu wabaya ndio wanaendesha magari mazuri. Ndio Habakuki anavyolaumu. Watu wabaya ndio wanamiliki mifumo ya kiuchumi. Watu wabaya ndio wenye sauti. Watu waovu ndio wenye mamlaka, ndio wenye heshima. Mungu, hii itakuwa mpaka lini? Mungu, hii kitu itakuwa mpaka lini? Wale waovu ndio wanaopewa nafasi, watu wema hawapewi nafasi. Mungu, hiki kitu kitakuwa mpaka lini? Nataka nikuhakikishie, yaani kuna kitu kiko ndani kinamsumbua kwa kiwango ambacho hawezi omba, ila anaweza kulaumu. Ndipo unaona kitu gani kilichotokea. Mungu akamwambia Habakuki, badilisha staili, badilisha staili, fanya hizo lawama zako ziwe vision, ziwe maono. Kwa nini? Kwa sababu najua haunilaumu from nowhere. Kuna kitu nimekiachilia ndani yako ndio kimewasha huo moto. Kuna kitu kiko mbele yako. Sasa badilisha lawama zako ziwe maono, alafu iandike njozi, iandike njozi, ukaifanye kuwa wazi, kila aisomaye apate kuisoma kama maji. Alafu akamwambia Habakuki, hicho kilichokuwa lawama mara ya kwanza ukakigeuza kikawa ndoto, hiyo ndoto haina budi kuja, hayo maono hayana budi kuja, hizo ndoto zako zitatimia tu Habakuki, hata kama zitakawia zingoje, maana hazina budi kuja, hazina budi kuja. Habakuki akaelewa. Nataka nikuhakikishie, mimi sijui kitu gani Mungu amekiweka ndani ya moyo wako kwa ajili ya mwaka 2025. Sijui ni vitu vingapi havikutokea mwaka jana, lakini ghafla ulipoanza mwaka huu ukasikia kule ndani kuna waka moto. Mungu nisaidie iwe mwaka huu, Mungu nisaidie iwe mwaka huu, Mungu nifungulie milango mwaka huu. Natamani kuona nikivuka kwenye hili eneo mwaka huu. Nataka nikuhakikishie hiyo ni njozi Bwana ameiweka ndani ya moyo wako. Iandike hiyo njozi, simama nayo kwenye maombi, ng'ang'ana nayo kwenye uwepo wa Bwana, itolee na sadaka, itabirie, haina budi kuja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maana hiyo njozi yako ni halisi na inaenda kutokea kwa ajili ya ufalme wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haina budi kuja, haina budi kuja. Na tafsiri nyepesi, ukiona imekuja kwenye moyo wako, maana yake kwenye ulimwengu wa roho ipo. Kwani maono maana yake nini? Maono maana yake tafsiri, translation of God's purpose, tafsiri ya kusudi la Mungu. Kwa hiyo maono ambayo Mungu anayaachilia ndani ya mtu ni tafsiri ya kusudi ambalo Mungu analo juu ya huyo mtu. Kwa unapoanza kusikia ndani yako msukumo wa kufanya kitu fulani, hicho kitu kwenye ulimwengu wa roho kipo, ila Mungu amekuja kukitafsiri wapi? Kwenye moyo wako. Nini ninachotaka ukielewe, mtoto wa Mungu? Ulimwengu wako ni ulimwengu halisi. Biblia inasema Mungu anautangaza mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Kama Mungu anautangaza mwisho tangu mwanzo, maana yake mwezi Disemba ulitangazwa wakati tunaingia Januari. Maana yake miezi yote iliyoko mbele yako na ratiba zake zote ni halisi, ni halisi. Wewe usipochukua hatua, usipofanya jitihada za makusudi za kwenda mwezi wa tatu na kuusemesha mwezi wa tatu unavyotaka, ukaenda mwezi wa nne ukausemesha unavyotaka, usipofanya hizo jitihada za makusudi za kwenda mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, usipofanya, wenzako wa upande wa pili wanafanya. Wachawi, waganga, wasihiri, wanajimu, wao wanaendaga kwenye mwezi kabla haujaanza kufanya kazi. Mara nyingi huwa nawauliza watoto wa Mungu, kesho na wewe nani huwa anatangulia? Naomba nikuulize swali. Kesho ni Jumatatu, si ndio? Hapa wote tunasubiri Jumatatu itokee. Ogopa hicho kitu.
Ogopa hicho kitu. Usiisubiri. Usiisubiri. Maana ukiisubiri inakuja inavyotaka yenyewe. Inakuja inavyotaka yenyewe. Jumatatu inatakiwa ikukute wewe. Unaisubiri. Sio Jumatatu ikusubiri wewe. Tafsiri yake ni nini? Lazima uwe na muda. Lazima uwe na muda wa kwenda mbele. Lazima uwe na muda wa kwenda mbele na kusemesha kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu kesho kwenye ulimwengu wa roho ipo. Ukitaka kuelewa hivi vitu vizuri ni pale utakaposafiri kwenye mataifa ya wenzetu, wale tunaopishana nao masaa, wale tunaopishana nao masaa, ndipo utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Walioko Marekani sasa hivi sisi tuko kwenye semina, wao ndio wanaamka, ndio asubuhi, tunakwenda sawa, lakini sisi ni jioni, ni jioni. Kwa hiyo nini ninachotaka kukufafanulia? Ukienda tu hapa Rwanda, tunapishana nao lisali moja. Kwa ukivuka tu ule mpaka, uko kwenye mfumo mwingine wa muda. Uko kwenye mfumo mwingine wa muda. Nini ninachokufafanulia? Kesho, kesho kutwa, wiki ijayo, vipo. Vipo. Usipokuwa na nguvu ya kuvisemesha, usipokuwa na nguvu ya kuvitawala, wenzako wenye maarifa kuliko wewe wanatawala, wanamiliki, wanasemesha. Na ndio maana mtu anaweza akaenda kwenye ulimwengu wa roho akakufuta wewe siku ya Jumatano. Sasa siku ya Jumatano Geoffrey asionekane. Anafanya maagano na siku ya Jumatano, anakuondoa kwenye hiyo siku, anakufuta kwenye hiyo siku, anahakikisha kabisa kwenye hiyo siku hautaonekana. Anaisemesha hiyo siku, hiyo siku isikupe ushirikiano, hiyo siku vitu vyako visiende vizuri, hiyo siku vitu vyako visifanikiwe. Na kila kitu kiko kwenye maandiko. Mungu atatupa neema ya kufuatilia kimoja baada ya kingine, kwa sababu tunataka tushughulike na wakati ulioko wapi? Ulioko mbele. Kwa hiyo imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo lazima nikupitishe kwenye maandiko uone namna watu ambavyo wanadili na kesho wakati wewe hutaki kudili nayo. Na ndio maana ilibidi lazima Farao aambiwe miaka 7 ya neema itawavuruga. Kuna miaka mibaya itameza hii. Kitu chako kisimezwe katika jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa una nafasi ya kwenda kwenye ulimwengu wa roho na kusemesha kesho yako. Unataka nini kitokee? Ile picha Mungu aliyoweka ndani yako ni halisi. Na ndio maana mtoto wa Mungu lazima ujifunze kuwa na jitihada za makusudi za kuuendea ulimwengu wa roho na kuusemesha kuhusu kitu Mungu alichokubebesha, kuhusu kesho yako, kuhusu kibali chako. Adui anavyopigana hiyo vita sivyo sisi tunavyopigana. Sisi tunalala. Sisi tunalala. Lakini madhara ya kulala, kuna watu wamebeba hiyo baraka yako. Na ndio maana wakati mwingine utalazimika hata kumwombea mtu. Wale tuliofuatilia wakati Farao alipoanza kupata shida ya ile ndoto, nini yule mnawishaji alisema? Leo nimelijua kosa langu. Leo nimelijua kosa langu. Ibilisi alimfunga. Ibilisi alimfunga asije akamtaja Yusufu. Ibilisi alimzuia asije akamkumbuka. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu kitendo cha kufika tu hapa, milango yote inafanya nini? Inafunguka. Kitendo cha Yusufu kutokea miaka 14 iko shwari. Kitendo cha Yusufu kutokea, machozi yanafutwa. Nini Ibilisi anafanya? Anakupiga upofu, anakuzuia usimkumbuke. Sijui ni vitu vingapi vimezuiwa ndani yako usivikumbuke, kwa sababu vimebeba majibu yako, vimebeba taa yako. Kila kilichozuiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu ukakikumbuke. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na wale waliokusahau wakakukumbuke katika jina la Yesu, ili kusudi la Mungu lililoko mbele yako likaweze kutimia, likaweze kufanikiwa katika jina la Yesu. Wangapi tumeelewana kidogo? Hapa nilikuwa napambana kuweka misingi ambayo inatusaidia kututengenezea ndani Hamu na shauku ya kuutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya kesho yetu. Kwa ndani yako ni investment ya Mungu. Mungu amewekeza huko ndani vitu vyake. Maisha sio ya kwako, hayajawahi kuwa ya kwako. Kumbuka hii kitu kitakusaidia. Nimesema maisha sio ya kwako na hayajawahi kuwa ya kwako na hata yawe ya kwako. Maisha uliopewa ni zawadi ya Mungu kwa watu. Maisha uliopewa ni zawadi ya Mungu kwa kanisa. Maisha uliopewa ni zawadi ya Mungu kwa familia. Maisha uliopewa ni zawadi ya Mungu kwa bara la Afrika. Hujapewa maisha yako, huna maisha yako. Na ndio maana Mungu anawekezaga vitu ndani yako. Anawekeza hivyo vitu kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya watu wengine. Watu ambao watakaa mchana na usiku wakisema libarikiwe tumbo lililokuzaa, libarikiwe tumbo lililokuleta duniani. Maana yake nini? Maana yake wanamuappreciate Mungu kwa kuwaletea wewe. Ukiona hakuna mahali mtu anakuambia libarikiwe tumbo lililokuzaa, libarikiwe tumbo lililokuleta duniani, hebu ng'ang'ana vizuri na Mungu wako. Ina maana kuna vitu viko ndani yako na havijaonekana bado. Na havijaonekana bado. Ng'ang'ana, siku moja usikie hiyo sentence ikitoka kwenye kinywa cha mtu kwamba tunamshukuru Mungu kwa kukuleta duniani, maana umefanyika daraja letu leo, umefanyika majibu yetu leo, umetuinua leo. Ashukuriwe Mungu aliyekuleta duniani. Maana watu, ngoja nikueleze mtoto wa Mungu, tutakapofika kule mbinguni, Biblia inasema matendo yetu, tunakwenda sawa, ndio yatafanya nini? Yatakayoambatana na sisi. Utakaposimama mbele ya kiti cha rehema namna hii, Mungu hatakuwa anakutazama wewe, na ile taji haina mahusiano na wewe, ina mahusiano na kazi, ina mahusiano na vitu Mungu alivyoviweka kwenye maisha yako. Na ndio maana usije ukafikiri taji yako itafanana na ya Paulo. Halo. Usije ukafikiri itafanana na ya Musa. Ng'ang'ana kwenye kizazi chako, ng'ang'ana kwenye kizazi chako, maana zile taji zitatofautiana kulingana na kazi. Kama matendo yatafuatana na sisi, maanake kuna mtu mmoja atasimama mbele za Mungu na nyuma yake kutakuwa na watu milioni 3 ambao wanamwambia Mungu, tunakushukuru ulimleta huyu mtu, tunakushukuru ulimleta huyu mtu, tunakushukuru ulimleta huyu mtu, tunakushukuru ulimleta huyu mtu. Atatokea mama mmoja atasema, Mungu, maisha yangu yangekuwa miserable kama asingetokea huyu kijana. Watatokea watu watasema, Mungu, kama sio fedha ulizompa huyu baba, tusingesikiaga injili. Tusingesikiaga injili. Mungu, kama hekima uliyoiachilia ndani ya huyu mtu, taifa letu lingeangamia. Mungu kama sio. Kwa hiyo Mungu anataka ujue hicho kitu kwamba matendo yako yatafuatana na wewe. Kwa hiyo kitu gani ibilisi anachokipiga vita kwenye maisha yako? Taji yako. Sasa watu wengi hawaelewagi Biblia inaposema shika sana ulicho nacho, mwovu asiitwae nini? Sasa watu hawaelewagi. Sasa kwa nini mwovu anapambana na taji yangu? Anapambana na taji yako kwa sababu taji yako ndio itakayokutambulisha ile siku. Kwa ibilisi anapokupiga vita wewe, anapokupiga vita wewe, anapiga vita taji yako. Anapozuia usione, anazuia taji yako. Anapokupiga vita kesho, anapoharibu vitu vyako vya mwezi wa 5, anapoharibu vitu vyako vya mwezi wa 7, anapoharibu vitu vyako vya mwezi wa 8, kimsingi anapambana na taji yako, kwa sababu milango yako inapofunguka ndivyo watu wanavyokutana na Mungu wako. Ninakuombea neema ya kusimama kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Mwovu asiitwae